Mapema asubuhi, wafuasi wengi wa CHADEMA walimiminika kufika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kusikiliza hukumu ya kesi inayowakabili viongozi wao. Lakini hukumu yenyewe ikasogezwa mbele hadi majira ya saa 8 mchana, hivyo baadhi ya wafuasi hao wakalazimika kutawanyika, lakini kuna wale waliong'ang'ana kutaka kusalia ndani ya chumba cha mahakama. Mchana waliporejea kwa ajili ya kusomewa hukumu, polisi wakawa na kibarua kizito cha kuhakikisha wanatoa wafuasi waliokuwa wamefurika eneo hilo.
Ili kwamba Mungu atutie moyo, atutie nguvu kwa hili lililoko mbele yetu.
Ndani ya chumba cha mahakama, kabla ya shughuli hazijaanza, ikasomwa dua maalum ili kuwaombea washtakiwa hao wanusurike na adhabu. Katika viunga vya mahakama, polisi wakawa na kibarua cha kuhakikisha wanawaondoa wafuasi wa CHADEMA, lakini haikuwa rahisi sana. Ndani ya mahakama kwenyewe, hakimu mkazi mkuu Thomas Simba akaanza kusoma hukumu, ambapo akaeleza upande wa mashtaka umethibitisha mashtaka 12 bila kuacha shaka yoyote na kwamba ameshindwa kuthibitisha shtaka la kwanza la kula njama ya kutenda kosa. Hakimu Simba amesema mashtaka waliotenda ni mabaya, hivyo kwa kuwa yangeweza kuleta athari katika jamii kufuatia maneno ya uchochezi walioyatoa. Pia amesema mahakama imeona wanastahili adhabu kali ili iwe fundisho kwao, kwa kuwa sheria wanazitunga wenyewe, hivyo walibidi wawe mfano kwa jamii, badala yake wanazivunja wenyewe. Hata hivyo, Hakimu Simba amesema adhabu aliyoitoa amezingatia wakosaji wa kwanza na baadhi ya washtakiwa waliwahi kukaa mahabusu, hivyo wanaepusha adhabu ya kifungo na hivyo watalipa faini. Kesi hii namba 112 ilianza kusikilizwa rasmi mwaka 2018 Machi, ambapo viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, wakikabiliwa na jumla ya mashtaka 13 likiwemo la uchochezi. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Naam, sasa basi hebu tuangalie hatua kwa hatua wa mwenendo wa kesi hiyo. Februari 16 mwaka 2018 walifanya mkutano na maandamano, na Februari 27 mwaka huo huo 2018 walifikishwa mahakamani na kutuhumiwa kwa makosa 13. Mei 15 mwaka 2018 kesi ya vigogo hao wa CHADEMA ilianza kusikilizwa. Novemba 23 mwaka 2018 Mbowe na Matiko walifutiwa dhamana wakidaiwa kukiuka masharti ya dhamana. Walikaa mahabusu kwa takribani miezi mitatu. Hata hivyo, walikata rufaa Mahakama Kuu kupinga zuio la dhamana. Machi 7 mwaka jana, Mahakama Kuu iliwaachia Mbowe na Matiko kwa dhamana. Septemba 12 mwaka jana, washtakiwa wote 9 walikutwa na kesi ya kujibu. Septemba 17 mwaka jana, viongozi hao wa CHADEMA walianza kujitetea, na Januari 24 mwaka huu CHADEMA walifunga ushahidi wao. Februari 24 mwaka huu tarehe ya hukumu ilipangwa, na leo Machi 10 hukumu imetolewa na kuwatia hatiani washtakiwa wote 9 kwa makosa 12. Kwa Mbowe, hukumu iliyotolewa ni kifungo cha miezi 5 jela au faini. Freeman Mbowe ametozwa faini ya shilingi milioni 70. John Mnyika yeye ametozwa faini ya shilingi milioni 30. Kwa upande wa Dr. Vincent Mashinji, yeye ametozwa faini ya shilingi milioni 30. Halima Mdee ametozwa faini ya shilingi milioni 40. Salum Mwalimu yeye ametozwa faini ya shilingi milioni 30. Kwa upande wa Esther Matiko ametozwa au ametakiwa kutoa faini ya shilingi milioni 30. Esther Bulaya yeye ametakiwa kutoa faini ya shilingi milioni 40. Hali kadhalika Peter Msigwa yeye ametozwa faini ya shilingi milioni 40. Na John Heche pia ametozwa faini ya shilingi milioni 40.